Waanzilishi, washiriki na wanaoendeleza mashindano haya katika kategori zote, wizara yetu itawapa kila aina ya sapoti kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakwama kwenye ndoto aliyoibeba inayobeba ndoto za Watanzania walio wengi. Na niendelee kuwatia moyo tu ya kwamba hata kama kuna mtu mwingine akagundua aina nyingine ya mashindano ya mamisi, sisi wizara tutampa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika ili tuibue vipaji vingi zaidi na tuipe heshima nchi yetu kwa kuiwakilisha nje ya mipaka Tanzania. Kwa bahati tumepata nafasi ya kuwa nao waliowahi kututangulia. Naona wametambulishwa, lakini nikianza dada yangu Miriam Magesa, naomba usimame watambue uwepo wako. Pamoja kwamba alishiriki, lakini pia ndio mwendeshaji wa mashindano ya Miss Universe International ambayo katika nchi yetu tunafanya vizuri na tunajisikia fahari chini yake ya kwamba dunia inaendelea kutufahamu na warembo wanaendelea kukatiza katika anga ya dunia. Lakini tuwe dada yetu Jokate Mwegelo, yeye amefanya kazi kubwa, amekuwa misi, lakini pia katika nafasi mbalimbali ambazo ameshika hajawahi kusahau kazi nzima ya urembo au tasnia hii ya mashindano haya. Watu wengi wameyafanya kuwa ni ya kawaida, na hasa kwa tamaduni zetu, mila zetu. Ukimwona binti anaenda kwenye mashindano ya mamisi, iko tafasiri mbalimbali zimekuwepo. Mimi naomba kusema katika namna mbili. Moja ni waombe washiriki wote mlioshiriki jana kwenye fainali na mshindi tuliyempata na mashindano mengine ambayo yataendelea kufanyika, ni waombe tuhakikishe tunatunza heshima ya taji tunazozipata ili kutengeneza uhalali wa vizazi vingine kupata hii fursa ambayo jamii kwa wakati mwingine inatazama tofauti. Wengine wanaweza kusema mamisi ni wahuni. Na siku moja mtu akaniambia, "Oh, umisi unaonekana kama ni uhuni." Nikamwambia jambo moja tu. Kwa hiyo tukifuta mashindano ya mamisi, mawahuni wataisha nchini? Jibu likawa kwamba hapana. Kwa kama hawawezi kuisha, basi sisi tusiwape nafasi ya kufanya mambo ambayo yatatupeleka tuonekane tofauti. Miss Julia amesema hapa, Miss World inapokuja hapa ni zaidi ya nchi 130. La pili, ufahamu katika hizo nchi 130 na zaidi, televisheni za taifa zao za nchi yao wataitangaza Tanzania zaidi ya nchi 100, watarusha live tukio hilo likitokea hapa Tanzania. Tafasiri yake nyepesi ni kwamba Tanzania itaendelea kuingia kwenye macho na masikio ya dunia na kuifanya si tu nchi changa bali ni nchi kubwa yenye fursa zote zilizopo, ikiwa pamoja na utalii, madini, kilimo na vipaji vingine tulivyo navyo. Sambamba na hilo, kupitia kazi njema ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatarajia kuwa na wageni wasiopungua 20,000 watakaotoka nje kuja kushuhudia mashindano haya. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, kwa kuwa television na mitandao yote ya kijamii itakuwa hewani kuitangaza Tanzania, ni takribani ya watazamaji wasiopungua bilioni 2 watakaofuatilia mashindano hayo, fainali ikiwa inafanyika hapa Tanzania. Hii ni fursa kubwa sana na heshima kubwa sana, kwa kuwa kila nchi hupenda kujulikana kwa wema wake. Basi Daktari Samia akatufungulia mlango wa kujulikana kwa wema, ukarimu na utajiri wa rasilimali tulizonazo katika nchi yetu.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.